Situation ni hii. Uko in a room of 100 people, but none of you can see each other. Unaona? Kila mtu amefungiwa kwa cube kake. Unaona? Kila mtu ako kwa cube, si ndio? Anapo kwa cube yako kuna a red button na blue button.
Kwa cube ya kila mtu.
Eh, sasa wewe kwa cube kako umewekewa hapo a red button and a blue button. Unaona? So ukipress hii blue button, kila mtu ana stay alive, kila mtu anaenda ana walk free.
Wenye tuko kwa hiyo room, the 100 people.
Eh, eh. Kila mtu akifinya blue button, kila mtu anakuwa set free, anatoka, anakuwa safe. But ukifinya hii red button, wenye wamefinya blue button wanadedi wote.
Wenye wamefinya blue button.
Eh, ukifinya red button,
Hata kama wengine wamefinya the blue one watadedi.
Hapana, majority ikifinya red button, watu wengi wa blue nini, wenye wamefinya blue wote wanakufa. So wewe kwa hiyo situation unaweza finya button gani?
Guy.
Very good. Another day, another dollar, another video. Nimekabla kusema hiyo kitu.
Eh, ba, eh.
Eh? Another day, another dollar, another video, another everything.
Na kwani mimi sina armrest?
Utoe wapi? Hii ni ya madere peke yake. Unajua sasa ukidrive una chill, unafanya hivi kiasi una
Una sisi watu wa magari nyi watu hamna magari, hamwezi elewa armrest ni nini. Hata sijasema ni nini, so hata hamjui ni nini, sawa? Ni hii. Hii ndio armrest.
Ay, hata hiyo.
Hii. Hii ndio armrest. Una rest your arm.
Sasa una educate sasa.
I'm trying to educate you. Sawa. Alafu hii inaitwa headrest. Oh, I'm resting my head. Alafu hii iko hapa juu ni vile hamuoni, inaitwa visa. Si ya kwenda mayolo. Eh, unaona kametokea haka. Kanaitwa visa. Sawa, hapo ndio wasichana urembo nini nini. Ona, nini nyingine mnataka kujua? Ask a question. Je, sisi watu wa magari.
Ah, mimi nimenyamaza tu, fanya mambo yako, fanya vile unafanyanga. Mimi nimenyamaza tu.
Alafu hii ni windscreen and then aka kanaitwa rear mirror. Kuna aka.
Ah, sasa kuna watu hapo kwa room wengi sana kusikiza sasa, imagine sasa.
Ehe. So guys, let me take you through this. Kuna hii
Na sasa shida ni haoni kitu unawaelezea ni nini.
Okay, kuna hii ya kuona mbele, hiki inakuziba from the wind. Inaitwa windscreen. Una get? Alafu kuna hii iko hapa kadogo, kako hapa juu kakuona huko nyuma. Kanaitwa rear mirror. That's for the driver to see if you're being followed, if you got company. You feel me? And then this is the steering. Ni vile hamuoni lakini msijali, iko siku. And then hapa tuko na gear shift. Ma gear lever. Sio kama
Ah,
we ni nyang'anya.
Nimebonga.
Oh, so, badala unisupport nikiwa educate, na kwanza ndio umekalia driver seat.
Nikisema nini? Ngoja. Ngoja, ushaona walimu wawili wakifundisha kitu moja.
Ah, sasa pick up and chukulia lesson.
So guys, let's meet at the top.
Lonely at the top.
Lonely, lonely, lonely.
Money on my mind.
Quiz.
Me no care what they yearning about me in particular.
Money, money, money. Money, money, money.
Huyu yake inakuwa tu ya anarudia anasema
Eh. Money, money, money.
Toirio twega.
Ah, ah, ah. Hatuendi hapo. Hatuendi hapo.
And talking about cars, by the way.
Mi niko na quiz.
Bring it on. Bring it on.
Niko na quiz. Nataka kutest akili yako. Imagine uko in a room. Just imagine uko in a room of 100 people, tuseme 100 people. Lakini you can't see each other. Unaona? Kila mtu amelokiwa tu kwa kabox kake. Unaona? Alafu hapo mbele umewekewa a red button and a
So a room with 100 people closed, tumefungiwa kwa room. And then there is a button, na kung'am.
Hii karatasi ina make makelele hata watu wasikii sauti, hawasikii nini yangu. Bas. Ungefanya hivyo last week.
Sitaki kushika germs.
Ah! My lord.
Hawajasikia.
My lord.
I wonder.
Ah.
You know, like, you know what I'm saying?
Mr. Wageta tu niendelee na biashara yangu. So situation ni hii. Uko in a room of 100 people, but none of you can see each other. Unaona? Kila mtu amefungiwa kwa cube kake. Unaona? Kila mtu ako kwa cube, si ndio? Anapo kwa cube yako kuna a red button na blue button.
Kwa cube ya kila mtu.
Eh, sasa wewe kwa cube kako umewekewa hapo a red button and a blue button. Unaona? So ukipress hii blue button, kila mtu ana stay alive, kila mtu anaenda ana walk free.
Wenye tuko kwa hiyo room, the 100 people.
Eh. Eh. Kila mtu akifinya blue button, kila mtu anakuwa set free, anatoka anakuwa safe. But ukifinya hii red button, wenye wamefinya blue button wanadedi wote.
Wenye wamefinya blue button.
Eh, ukifinya red button,
Hata kama wengine wamefinya the blue one watadedi.
Hapana, majority ikifinya red button, watu wengi wa blue nini, wenye wamefinya blue wote wanakufa. So wewe kwa hiyo situation unaweza finya button gani?
Nikifinya ya red.
Most people wakifinya red, watu wote wamefinya blue wanakufa. Na watu wengi wakifinya blue, kila mtu ana walk out safe.
Watu wengi wakifinya blue. Sasa nitangoja wenye wanafinya blue.
Hakuna kungoja, mnafinya at the same time and then mkishatoka, like mnajua hao walifinya hii na hao walifinya hii. So unaweza finya gani?
Okay, does their life depend on me?
Eh?
Does their life depend on me on what button I should press or?
Ni kama your vote counts, yani whichever you press counts.
And we are supposed
Because wenye wamefinya red wengi, the more watafinya red wengi, the more wote wenye walifinya blue watakufa. Unaona? Na watu majority ikifinya blue, watoto wako safe.
Then that's simple. If the blue one is what is keeping us alive and my vote counts, si basi nifinye hiyo ya blue juu. Ngoja.
Just I want you to think, just take a moment and think about this stuff. Inakaa easy but it's not as easy as you think. Hebu fikiria.
Juu sasa hata nikifinya red na wale wafinye blue, tutaishi wote, si ndio? Wale wamefinya blue wengi na mimi nimefinya red.
Utaishi kama blue ni mingi kuliko wenye amefinya red.
Aya, na nifinye blue na wale wengi wafinye red, Tutakufa.
Utakufa.
See, okay, then I just go with the positive side.
Which is?
Nafinya blue, mi nikae nikijua I did what was right. No. Maybe naweza finya red.
So in short, hebu endelea kwanza.
Naweza finya red na wafinye blue mingi. Unaona? Tuishi.
So hiyo red yako inachangia watu wa blue wakufe.
So there's no need yani risk nikijua red ni mbaya. So it's either nifinye hiyo blue, hata kama watafinya red, Tukufe, bora najua I did what was right.
Ukufe tu. So we una
Kuliko ni risk maisha yao na najua nikifinya red na risk maisha yao.
So in short unasema you're putting your life on the line kuokoa yao.
Hey, I'm saving humanity, man. Si put my life on the line kwa yao. I'm putting mine.
Una put kwa line kwa sababu so umeamua kufinya blue. Ukiamua kufinya blue inamaanisha kuna possibility watu wengi wamefinya red na ule kunajaribu kuokoa, lakini sasa hao wa red wamekuwa wengi, so umekuwa kwa wale watu wamekufa juu ya kujaribu kufanya uzuri.
Mi nimefinya, na hii shati inamulika, but it's alright. Nijue hii white. But sikia hii. Mi nikifinya hiyo ya blue, sijafinya ati kuput my life on line for them, in line for them rather. I'm doing that for me. Bro, mi sijui dunia kaa kuna mtu anajipenda kuniliko.
Mbona You're not doing that. Kwani hiyo swali hujaelewa ama ni nini?
Juu, Juu sikia, definitely nikifinya ya blue, najua nimefinya, putting at the back of my mind, nimefinya nikijua pia mi nimefinya ni survive.
There's no way nafinya red nikijua red ni danger, hiyo pia ni kumaanisha najiendanger.
Hapana, ukifinya red umejiguarantee safety. Kwa sababu ukifinya red, sikia, ukifinya red watu wote wenye walifinya blue wanakufa kama watu wengi walifinya red, unaona? Unaona? As long as watu wengi walifinya red, watu wote wa blue watakufa. Unaona? As long as watu wengi walifinya blue, bado red ako safe. Juu watu wengi walifinya blue.
Hey. Sasa basi nafinya red.
Kwa hivyo ukifinya pia red inamaanisha wewe ulikuwa, you are one of those people mwenye umejiweka first, lakini acha wengine wa dead.
Hey, me I don't care about nobody. Who cares about me?
So unafinya.
Hey. Ah, mi nafinya ile ya kusurvive, bro. Nafinya ya kusurvive, wakiamua kufinya red wafinye basi tukufe. Mi bora najua nilifinya ya survival na and I was ready to survive, but wakanifanya mbaya eh.
Sa ulifinya blue. So unafinya blue.
So Me I'm pressing blue because I know it lies on the safety side.
Why?
Unaona? Mi najua nimechangia hiyo blue nikijua hiyo ni ya safety. Guaranteed in my mind, maybe pia wale maybe watafinya hiyo blue, unaona? Juu hakuna mtu anataka kufinya red obvious. Kila mtu anataka kuishi.
Hakuna mtu anataka kufinya red.
Eh.
Ah, kuna watu wanataka kufinya red. Mimi nitafinya red. Mbona cheka?
Kinakuwa roho chafu.
So bro, mi nakwambia naweza choose the red button.
Hey, we, mi hiyo situation ni ngori.
Ah, si ngori. Hii situation ni rahisi.
Bro, mi acha nikuambie. Hii dunia watu wanajipenda wakiambiwa wasimame na wainue mkono, I'll be the first on the line to stand up.
Lakini umechoose blue button.
Hey, 'cause bro, hiyo kitu ina lie on the positive, bro.
Hapana, hata nikwambie red inakuguarantee safety. It doesn't matter wengi wamefinya red ama wengi wamefinya blue. It doesn't matter. Lakini ukifinya blue umeka maisha yako kwa mkono za watu wengine ukihope wa choose blue kama wewe, lakini wakichoose red umeenda.
Okay, red ina guarantee safety aje?
Red ina guarantee safety hivi: if wengi wata choose blue, you are safe, na if wengi wata choose red, you are still safe. It doesn't matter. Lakini so watu wengi wakichoose red, wa blue watu wanakufa.
Na si basi nafinya red.
Na sasa unasema unafinya blue, bro, jielewi.
Sasa sikuwa nimerada. Mi sikuwa nimejua red ina hold safety side zote. I thought the blue one was the safe one.
Hapana, hapana, blue, watu wengi wakifinya blue, hadi watu wa red watu wako safe.
Watu wengi wakifinya blue.
Kila mtu ako safe, 100 people watu wako safe.
Na mimi nikifinya red.
Wengi wakifinya red ama ukifinya red, uko safe.
Mimi nikifinya red. Then that is simple. I just press the red one. Come on, man.
Na sasa majority wakifinya red, wa blue watu wanakufa.
Wacha nifinye red. Wenye wanafinya red wafinye tu survive, wa blue wakufe.
So
Imekaa mbaya. I care about myself. I don't care about none.
So area watu wengine wa dedi huko huko sawa, you don't care.
Why would I die for anyone?
Hapana, nyote mnaweza finya nini? Mnaweza finya blue majority, alafu nyote mko tu safe.
Wacha mi nifinye red. Wale wakitaka kufinya blue tuishi ni sawa, but bora mi nimefinya red nimejiokoa. I don't care about nobody. I come first.
So utafinya red, mwenye anakufa acha akufe.
Wacha akufe. Mbona nifinye blue ni risk maisha yangu? Wacha wenye wanagenya wagenye. Everybody gotta have a dream, man.
Bro. Everybody gotta have a dream.
Yeah.
Lakini sasa mbona uwe watu wengi hivyo?
Mbona mi nikufe juu ya watu?
Hapana, si nyote mnaweza agree mfinye blue.
So ulisema hakuna kuagree.
But unaona kitu inafanya watu wafinye red ni the fear. Unaona? The fear wafinye blue then wengine watu wakifinya red.
So au wakifinya red.
Kwa hivyo wanafinya red out of fear.
Wakifinya red wengi na mi nifinye red, do I still live?
You live. Lakini wa blue tu amekufa.
Wacha wakufe.
Lakini Sikia, sikia, lakini wa blue akifinya wa blue wengi hadi wa red watu wana survive.
Bora mi nabaki. Ati wa blue wakifinya blue wengi.
Wengi. Eh. Hadi wa red wana survive.
It's a win-win.
Me, in short, whatever they do, whatever they decide, that is up to them totally.
You don't
I don't care.
You don't care.
As long as I'm safe, that is all that matters. You feel me, bro?
Kwa hivyo so
Do you think there is anyone that cares about you in this life?
Kila mtu anajifikiria mwenyewe.
Exactly. Exactly my point.
So in this experiment ni kuonyeshana people, they don't care about other people.
Now sasa tumetoka hapo, now it's time to learn.
To learn from it.
Now let's learn.
So we are learning, people will make a choice out of fear na full of themselves. Because wako like, so a small portion, a small percentage of people watafinya blue wajaribu kuokoa watu. Unaona? Wafikiri logically. Lakini so umekuwa kwa room, unajua ukishakuwa kwa room akili yako iko aje? Umekuwa kwa room uko like, yes, nitafinya blue kila mtu aokolewe, lakini sasa mi naogopa nifinye blue, then watu wengi wadhani mi nitafinya red pia wafinye red. Unaona? Ndio waweze kusurvive because red ina guarantee survival. Unaona? So utaua watu wote wa blue juu ya fear. Juu ya fear wengine watafinya red pia ufinye red juu guarantee wewe mwenyewe safety.
And everybody has fears.
Kila mtu ako na fears.
Kila mtu ako na fears zake.
Unaona? So inatuonyesha una learn watu wengi watakuwa, lakini si kupenda kwao. Wamekuwa juu ya uoga.
Ni uoga imefanya wakuue.
Yani hii kitu ni simple as just watu wengi pressini tu blue na wamepewa hiyo option, pressini tu blue sote tu survive, hadi kama nimefinya red nita survive. Lakini watu wengi
Si bora si wote tulipo instructions tukianza na tukaambiwa the T's and C's.
Mliambiwa, Mkaambiwa the red button na mkaambiwa vizuri, the majority wakipress red button blue wote wanakufa. Na majority ikipress blue nyote mna survive. Unaona? So hii yote ni mind game kuonesha vile akili ya wasee inafikirianga. Mnaanza ku create events kwa kichwa zenye hata haziko there, ni wewe tu ndio umeileta. Ukifikiria watu watafinya red ndio ukufe.
So ni mindset tu umejiwekea.
So unapata watu wengi watafinya red just because wame install fear in their akili, in their brains, wako like, hey, hapa nisipoua watu wataniua. Lakini hakuna mtu amekwambia hivyo, ndio akili yako ndio imejiconvince hivyo.
We tu ndio umeset hivyo mind.
Ndio umeset hivyo mind. Hata mimi yenyewe ukiniuliza, mimi naweza finya red. Kwa nini? Because kuna watu wajinga tu wataenda wafinye tu red pale.
Unajua kuna watu roho mbaya hii dunia.
Wataenda tu wafinye tu red au kuwe tu safe. Na uko na option ya kufinya blue, nyote mkuwe safe. Lakini kuna watu tu watafinya red.
Because bro, let me tell you, in this life right now we are at a point where humanity, human race is hating they're hating each other amongst themselves.
Yes.
You're my fellow human, but I hate you ni kama you're an animal. Unaona?
Inakuanga competition, we are competing with each other instead of working with each other.
Bro, mi si umbwa, mi si warthog, mi si elephant. Nafaa nichukie hizo juu hazifanani na mimi. I'm supposed to love.
Lakini sasa unachukia mtu anakaa tu kama wewe exactly.
Ushaona lions, ndio maana unasikianga a pride of lions zinapendana hivyo. Ni a pride of elephants.
Na wakiona outcast wanamuua haraka haraka.
Mbio mbio wanaungana. Lakini humans imefika point, bro, mi naweza kupeana tu kufe. Ka lion imetupata, naweza kusukuma ikushike ndio isinifikie. Naweza kusukuma, ndio ila nikujia nikuweke. Ushaona in a scenario, let me take a scenario like movie as much as it is scripted. Ushaona wase wameatakiwa, wanashutiwa, unaona msee amechukua mwenzake anamuweka kaa kinga. Anashutiwa anamtupa yeye anaingia anajificha. Bro, that shows you humanity imecome to hate each other that no one cares about you.
Sana. No one cares, bro. No one cares.
So if you're there thinking somebody cares about you, bro, toka hapo.
No one cares.
No one cares about your stupid opinions. No one cares about your stupid life. It's you and you.
Na we are in competition with everyone.
Everybody wants to win.
But unaona hii competition tuko nayo inakuanga against us sisi watu hatuna do. Bro, ukienda kwa the elite ama ukiangalia meeting ya mabillionaires wamemeet, hawananga ati kitu kama racism.
Hakuna.
Ati wewe ni black na wewe ni white. Inakuanga A black billionaire amepatana na white billionaire. They are both billionaires. Hakuna tu ni white. Hapo wanakaa na wanaongea biashara.
Huwezi ni show kitu.
Mblack anatoka na anafanya na Indian billionaire. Wakikutana, it's a meeting na wana discuss pesa. Hata waangaliangi, hawajuangi hata ni rangi gani.
Do.
Lakini sasa sisi tuende tupatane hapo ka meeting sijui kanini. Ati wale wa watu wanatubeba ufala, ati watu wa white wako hivi, watu wa white nao wamedegrade watu wa black, unaona?
Jo.
Watu wa black wako hivi, wako racist, unaona? So hatuwezi fanya biashara na watu wako hivi. Lazima waeke mpigane tu kila saa. Mpigane tu, mpigane, mpigane. So ati human beings ndio watu wako na akili kwa hii planet kuliko wanyama wote.
Kuliko watu, kuliko any other living thing.
Nao ndo wanatumia time yao, hiyo time yao na intelligence yao kutengeneza mabomu ndio wapigane each other, each other.
Kupigana amongst themselves.
Amongst themselves.
Honestly, I really pity the human race, man.
Ati sijui ameboma. Hey, human race is so stupid, bro.
Kwanza umeona hii kitu inaendelea South Africa ya xenophobia.
It's so stupid. Hey. Hiyo wanatoa watu mtu wote simu South Africa.
Eh, jo. Hadi ujue ni blacks for blacks, Africans for Africa. At least ingekuwa ni black Americans wanatolewa South Africa. Ni Africans wanatoa Africans wenzao, jo.
Wenzao. Bro, that's how the society is.
Don't hate me. Usinifikirie vibaya, but mimi honestly I don't care about nobody because deep down I know nobody cares about me.
Exactly. Hakuna mtu anakujali.
No matter how close you think people are to you, they don't care about you, bro.
Hakuna.
Hakuna, they are there to take something. Unaona? Kama tumekuja hapo tunapiga biashara, I don't care about me, about you. I'm there for the business.
I'm there. Kitu tunapata hapo.
Na that's why kwa hiyo conversation hatutaongea anything other than business. Na tukishaongea kila mtu anaenda njia zake.
Exactly.
Tukifika kwa nyumba tutapigiana simu, si kujuliana hali, ni kuulizana the next meeting ya biashara itakuwa lini ama inaenda aje.
Inaenda biashara next ni gani?
Niko hapo for the cause that has brought us there, not because I care about you or your opinions.
Hata yeye ako hivyo, hata yeye pia ako hivyo, pia ajali na wewe.
I don't care about your opinions. I do if they only matter business.
Kwa biashara tunafanya.
If they involve our business, I'll care about your opinions.
You'll get.
I'll take in your opinions. But kama as used to whatever we are doing, bro,
Ai, it's bad.
ishakaa mbaya so.
Na ndio experiment nilikuwa nakwambia. Na imagine unapata so many people wana put themselves first wakifinyia red ndio wajieke safe, they doesn't hawajali kwa wengine watakufa. Na wako na simple option ya kufanyaje, tuweke tu blue kila mtu survive. Tutoke vile tuliingia tukiwa watu so, tutoke tu watu so hivyo.
Cause mi nawe tunajua. Mi nikiwa hapa hata kama nataka kufinya yenye itaokoa watu, mi najua kuna mtu tu pale pia anataka kuniua ako kivyake.
Kuna mtu mahali anataka kukuua. Akuwe tu safe, yeye anataka tu kuwa kuwe safe. Kwa hivyo wewe hautafanya ile yenye ulikuwa unataka kufanya because unajua kuna mtu mwingine hapa anataka kukumaliza.
So hata nikicare about the rest either way, kuna mtu ataninyuria.
Hawata care about wewe. So na hiyo ndio inakuweka roho ya acha hata pia mimi nifinye red.
Kaa mbaya.
Acha hata pia mimi nifinye red.
Kaa mbaya, man.
Unaona? Lakini your intention haikuwa kufinya red, uwe watu wa blue. Unaona?
Haikuwa.
Lakini so juu unajua tu vile kuna mtu wako.
So mi nafinya red for me. I'm saving me. I'm doing this for me.
You are,
I want to thank me for always. So, just to show you, always put yourself first.
You
Always care about you, bro. Na if ukichukulia kitu serious, trust me, it will save you some bonus in the future.
Itakuokoa mahali.
Always put yourself first. I have a friend, beshte yetu Esteban, you sema always do more of what makes you happy.
Exactly.
Unaona? In short, anajaribingi kutuambia think about yourself.
Think about yourself.
What makes you happy?
Happy, ni wewe mwenyewe.
Not what makes others happy.
Other people.
Hiyo msemo yake by the way inanibamba.
Do you, anakwambia do you.
In short, do you.
Wewe achana na mambo ingine, wewe do, wewe fanya yako.
That is one thing about him that drives me. I like to do me.
Mr. Torres, sasa kwa mhenga.
Esteban sana amekuwa menga.
Ah, Work o'clock.
Grocery o'clock, church o'clock, lunch o'clock, Mr.
Grocery o'clock. Chacho, ai.
o'clock.
Good night o'clock. Good night o'clock.
Acha basi nimpe kengine, at least I change. Sema church hour, lunch hour, grocery hour, travel hour, 2 o'clock at least.
Ah, lunch hour. Ah.
Change.
Mwambie ako hapo ataona hii, mwambie.
Esteban, hiyo ni yako. At least nimekupea kajina kengine ka kuchange.
Sio o'clock, ni hour.
Sio o'clock, hata tumia hour. Sasa kuwa una interchange after some time.
So guys, mi by the way, hiyo nilikuwanga my theory. Nilikuwanga nataka ni hiyo tu ndio nilikuwanga nataka kusema. Uko na kitu kingine ya kumalizia tukiambia watu?
But imeniokolea. Mi in short, kitu tunaweza waambia ni simple. Choose yourself. Always.
I gotta put me first.
Put yourself first, man. Put you first. Choose you.
Choose you.
Feel me? Yeah, we out.
Feel me.
See you in the next episode.
Itakaa ni mbaya saa hii.
Sana. Make sure to subscribe.
Lakini hiyo theory ni kali.
Hey, hiyo nayo though imenipiga kitu mara ya kwanza. I'm like,
Nimeona jarada kitu but nikakuwa like aya, kama nikupeleke pole pole.
imebidi nijirudishe haraka. But finally it has made sense. And at least tumesaidia watu.
Guys, Mr. Ongea, comment down below. And maybe other topics zenye mnaweza penda tuongelelea hapa.
Sema hapo chini. We'll tackle them for maybe unajua we speak for many.
Sema hapo chini. Exactly.
Wengi wanashindwa design ya kujiexpress but wanashindwa wataifanya aje. They want to but they don't have the means. So we got you, man. Na tutakutag.
We got you. We got you.
Yeah, we got you, man.
And we are out. Let's meet in the next episode.
Adios.